Kwa nini uanze biashara? Tulishaangalia hatua ya kwanza, tumeona je, kuna ugumu wa kuanza? Unapata ugumu? Kwa hiyo hatua yetu ya pili sasa, unaanzaje biashara? Mara nyingi sote huanzisha biashara tukiwa na malengo yafuatayo. Ili wewe unayetaka kuanza sasa ujue, yule aliyeanzisha, inawezekana umeanza lakini kuna vitu vinasumbua. Yawezekana kuna maswali ulikuwa hujapata majibu. Sasa sikiliza vizuri, fuatilia vizuri ili upate majibu. Mara nyingi sana tunaanza biashara ili kutimiza ndoto zetu. Hiyo ni sababu. Kwa sababu unapotaka kuanzisha lazima uwe na sababu. Mara nyingi sana kuna watu wameanzisha biashara zimekufa baada ya muda mfupi, baada ya muda mrefu, kwa sababu walianzisha tu kwa sababu hawajui kwa nini walianzisha. Kuna mtu nyumbani fedha zipo nyingi, kwa hiyo na yeye anatamani tu aanzishe aonekane ameanzisha. Kama una sababu, lazima hiyo biashara itakufa na kuambie. Wala sio swala la kiroho, wala sio swala la kutafuta tatizo ni nini, ila tu ukianzisha hauna sababu, lazima itakufa. Kitakachokusukuma, kitakachokuamsha kila siku asubuhi mapema ufanye kwa bidii tena na tena ni kwamba una sababu. Na sababu ya kwanza nimesema ni kutimiza ndoto zetu. Ndoto ulionayo, unataka kuwa tajiri, unataka uwe mtaalamu kwenye biashara ya masuala ya afya, kuuza vifaa tiba, unataka uwe mtaalamu wa biashara ya usafirishaji, unataka uanze kidogo kidogo, anza na pikipiki ama bajaji, au uje uanze magari usafirishe, pengine ni upande wa magari ya mizigo. Unataka uwe expert, unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, lazima uwe na jambo ambalo kule mbele unataka ulitimize. Lakini pia sababu ya pili kwa nini uanzishe biashara ni kuwa mmiliki, kuwa bosi. Kuna mtu unajua kabisa kwamba mimi kwa asili yangu siwezi kuwa chini ya watu, kwa sababu nikiwa chini ya watu watanisumbua. Nataka niwe bosi na mimi. Yaani upate heshima ile ya kuwa mmiliki. Kuna raha yake bwana. Ukiitwa mkurugenzi kuna raha yake. Ukiitwa bosi kuna uzuri wake. Wakati mwingine watu wanapokuja unawasaidia. Kuna kitu kingine wale ambao tunapenda labda kusaidia watu wengine. Huwezi kusaidia watu kama una kitu. Lazima uwe mmiliki wa vitu ili vile vitu uweze kuwapa watu. Sasa moja ya sababu ya kuanzisha biashara ni hii. Kwa hiyo na wewe anza kujiuliza pia katika maswali haya kwamba je, ulipoanzisha biashara ulijiuliza haya? Lakini pia jiulize, kweli ulitaka kuwa na wewe kiongozi wa taasisi, wa biashara yako, wa kampuni yako? Hiyo ni kati ya vitu vinavyotusukuma kuanzisha biashara. Kwa hiyo na wewe endelea kujipima sasa, wewe katika hilo ulikuwa na hiyo. Lakini sababu ya tatu ni kuwa huru kifedha. Huwezi kuwa huru kifedha kama wewe umeajiriwa. Tulizungumza habari ya kipato, tukasema pia kuna kuajiriwa. Hata maandiko matakatifu anasema wewe ukiwa mtumwa maanake kuna bwana. Yaani wewe unakuwa chini ya bwana wako. Yeye ndiye anayeamua muda wako, anayeamua kupe nini. Lakini pia zaidi ya yote anaweza akaamua wewe uishije. Yaani kwa hali yako ya kiuchumi, hali yako ya kifedha, hali yako ya kimafanikio, anaweza yeye akaiamua iwe ya namna gani. Sasa na wewe unapomiliki sasa ndio unakuwa bwana sasa. Unakuwa huru kifedha. Tunasema financial freedom. Unakuwa huru kwa maana gani? Kwamba wewe unamiliki. Unapotaka kufanya jambo lolote linalohusisha fedha, unakuwa na fedha wakati wote. Unaweza kaamua leo nifanye hiki, leo nimpe mtu huyu, leo nimpe hiki, leo nifanye hiki. Unakuwa huru. Unapokuwa umeanzisha biashara yako, wewe ndiye mmiliki. Kwa hiyo unapozalisha faida inakuwa ya kwako. Inakuwa ya kwako, wewe ndiye mwenye kupanga sasa matumizi. Lakini sababu ya nne pia ni kutaka kuwa na ubunifu binafsi, kufanya kitu chochote. Kwa mfano, inawezekana wewe umesomea kwa taaluma fulani, labda ni daktari wa mifugo, unataka uanzishe duka lako la vifaa au duka lako la tuseme mifugo na kilimo, unataka labda uanzishe duka la pembejeo la kuuza na kununua, au umeanzisha maabara yako, pengine wewe ni daktari, pengine wewe ni mtaalamu wa saikolojia, afya ya akili na tabia, unafungua ofisi kwa ajili ya kushauri watu. Unataka uweke ubunifu wako, kile ulichonacho ndani, kuna kitu unakiona kwenye jamii hakipatikani.
Unataka ulete majibu kwenye jamii kwa habari ya kile ambacho unaona kinakosekana. Kwa hiyo hii ni moja sababu ya kuanzisha biashara. Unapokuwa na msukumo ndani, kuna kitu kiko ndani yako, unaona kabisa watu wanakikosa, utafanyaje ili kwamba kiweze kufika kwa watu? Moja ya namna ya kukifikisha ni kuanzisha sasa biashara. Biashara yako, unafungua ofisi yako ya ushauri nasihi, unashauri watu kwenye masuala ya afya akili na tabia, masuala ya kisaikolojia kwa ujumla wake, kwa watoto, kwa watu wazima. Utaona ndoa nyingi zina changamoto. Inawezekana watu wengi wanaachana kwa sababu tu ya kutokupata uelewa fulani fulani. Wewe una majibu, wewe unasoma, wewe umejifunza, una ujuzi, unaweza ukawaambia, pengine pia una uzoefu. Ukiongeza na ujuzi wa kusoma, unakuwa na maarifa ya kutosha kuyauza. Kwa hiyo maarifa yako wewe unaleta ubunifu wa namna ya kuwafikia watu, kutatua changamoto zao. Lakini sababu ya tano kwa nini uanzishe biashara ni kwamba unataka kutumia pia ujuzi na maarifa yako ulionayo. Wewe ni mtaalamu kwenye eneo la mpira, eh? Unataka sasa ule ujuzi uliosomea ama uliojifunza wa masuala ya mpira, unataka uwafikie watu wengine, uwabadilishe watu wengine wawe wataalamu, wafanikishe maisha yao, na unapowasaidia zinageuka kuwa fedha. Unaweza ukaona makocha wanalipwa, lakini labda umeenda kozi ya ukocha, unapenda mpira sana, alafu unakwenda labda shule ya namna ya kuwa kocha, unajifunza, unakwenda kufundisha. Labda unataka watu wana changamoto kwenye taasisi, kwenye masuala ya kuongoza. Watu wengine wameanzisha biashara, alafu wanakuwa na changamoto ya kuwaongoza watu kwa sababu watu wana tabia tofauti tofauti. Lakini yupo mwingine, wewe una ujuzi wa masuala ya uongozi, wewe unaweza ukaigeuza ule ujuzi wako ukawa biashara, ukaenda kufundisha watu wengine kwenye taasisi namna ya kuongoza vizuri, ili makampuni yao, taasisi zao, biashara zao ziweze kuwa na faida zaidi, kwa sababu kila anayeanzisha biashara analenga apate faida. Kwa hiyo unaweza ukaona ukifanya hivyo utakuta sasa umeshapata tayari ule ujuzi wako umeubadilisha. Unataka ule ujuzi wako upeleke kwa watu wengine. Kwanza unasikia vizuri, lakini pia unaleta faida. Sababu ya sita ni kufanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi, kwa ubunifu na kwa biashara zetu. Kwa mfano, ukiangalia tajiri namba moja duniani kwa sasa, unaweza ukaona namna ambavyo anafanya vitu vikubwa vya kutisha sana kwenye masuala ya teknolojia. Kwa sasa ndio mtu tajiri zaidi duniani. Utajiri wake ni mkubwa sana. Unaweza ukapitia kwenye mtandao ukaangalia kwamba ana utajiri wa namna gani. Lakini yeye amefanya vitu vikubwa sana kwenye swala la teknolojia. Kwenye swala la teknolojia anafanya mapinduzi makubwa sana. Unaweza ukaona ni moja kati ya watu ambao wanakuja sana na haya masuala ya akili bandia. Tunasema artificial intelligence ni moja kati ya uwekezaji mkubwa anaofanya kwenye mambo ya anga, mambo ya satellite, mambo ya magari. Anakuja na simu zake. Anataka kuleta simu ambazo pengine unatumia labda zinatumia mfumo wa sola. Unaweza ukaona namna ambavyo anaifanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi, kwa maana ya anatengeneza teknolojia zinazoweza kurahisisha maisha yetu ya kila siku. Ili kwamba tusitumie nguvu nyingi. Yani mambo mengi unaweza ukatumia teknolojia ikakurahisishia kitu ambacho ungefanya siku mbili ukafanya ndani ya nusu saa au masaa mawili. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanarahisishwa. Lakini wao wanatengeneza pia platform za kufanya biashara ziweze kutekelezeka kirahisi. Hebu angalia kwa mfano, moja kati ya majukwaa ambayo sasa hivi ni rahisi sana kuanzisha biashara ni majukwaa ya mambo ya mitandao ya kijamii. Unaweza ukatengeneza kama hivi ninavyozungumza, ukaweka content hizi kwenye mtandao wa kijamii, ukapata pesa. Kuna njia nyingi za kupata fedha kwa kuuza content. Kwa hiyo wao ndio vitu wanavyofanya mojawapo. Kwa hiyo pia ni moja ya unapoanza biashara pia unajibu pia swali hilo la kwamba kufanya dunia kuwa mahali pazuri. Buni wazo lako, anzisha kitu, utaona ikiwa nzuri zaidi. Lakini hatua ya saba na ya mwisho katika hatua hii ya pili ni kwamba kupata pia kurithisha kizazi chako. Tunaanza biashara ili kwamba vizazi vyetu pia vipate kuneemeka. Hata maandiko anasema kabisa kitu kizuri baba anamrithisha mwanae. Yaani wewe ulitengeneza nini ili uachie watoto wako? Kwa hiyo pia tunatafuta, tunaanzisha biashara ili pia sababu mojawapo ni ili kwamba tuweze kurithisha vizazi vyetu. Ulichokipata vizazi na vizazi viendelee kufanikiwa katika hilo. Kuna mara nyingine unaweza kusikia ukoo kwa fulani ni matajiri. Tafsiri yake ni nini?
Yule wa mwanzo alipoanzisha akarithisha mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Asante sana, karibu katika hatua inayofuata. Fuatilia kwa sababu hatua hizi zinaenda, unavyozifuata zitakusaidia kusimamisha biashara yako.